Zuhura ameweza kuvunja ukimya uliopo kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na leo hii bwana ameweza kufunguka na kusema kwamba nimekaa kwa muda mrefu nikiwa kimya, wacha leo niwaambie kitu ambacho hamkijui. Hayo yote ambayo yanayoongeleka mitandaoni kuhusiana na mimi, nina roho mbaya, sina sifa ya kuwa mke, ni figisi tu za watu ambao hawanipendi na kunihitaji, kwa sababu mimi huwa napenda kusimamia haki na sheria ambazo zinazohitajika. Sasa nikiona mtu mwingine anaenda tofauti na kile kitu ambacho kinachostahili, basi huwa naghadhibika na nakosa amani na furaha kabisa, na huwa napenda kuwa muwazi kwenye kila kitu. Wacha leo niongee kitu kimoja ambacho Watanzania wengi ambao mlikuwa hamkijui. Esma Platnumz ambaye ni dada Diamond Platnumz, kuna kitu ambacho alichoweza kunifanyia ni cha ajabu na cha kusikitisha. Sitaki kukielezea sana, ila mnatakiwa kufahamu kwamba binti huyu alinifanyia jambo kubwa ambalo tena ni baya, halifai hata kuelezeka, lakini niliamua tu kupiga moyo konde kusema kila binadamu hakosi mapungufu, ila hakuna kitu kibaya kama kumharibia mwenzako kwenye kitu ambacho ni cha uongo. Hichi kitu ni kibaya sana. Niliweza kusingiziwa baadhi ya mambo tofauti tofauti ambayo mimi binafsi sijaweza kuyafanya, na hapo ndipo ilipokuja mimi lawama kuambiwa kwamba nina roho mbaya, mchoyo, siheshimu watu, nataka kumcontrol mtoto wao. Ila kwa upande wangu mimi ni mwanamke ambaye ninajali, nina heshima, na hata mama yangu mzazi analifahamu hilo pia, hata baba yangu, na hata baba alivyosikia kwamba mimi nina tabia 1 2 3 aliweza kushangaa, na wote mliweza kumuona, aliweza kuhojiwa na kufunguka kwamba hayo yanayosemekana ni uongo kabisa, kwa sababu binti yangu mimi kwa upande wangu namfahamu A to Z, ila hilo linaloongeleka kusema kwamba binti yangu anadharau, sijui haheshimu, anamdharau, hicho kitu hakipo na hakitokuja kutokea maishani mwake mote. E bwana, Bibi Zuhura hakuishia hapo na akaendelea kusema sishangai kwamba mimi kuweza kuchukiwa na familia ya Diamond Platnumz, lakini kitu kikubwa ambacho nataka kuwasisitiza ni kwamba ifike kipindi watu muweze kuheshimu mahusiano ya mtu au muweze kumheshimu mtu husika, lakini ukitaka kumvunjia heshima yule mtu ambaye hauna ugomvi naye, hauna nene, basi na yeye anakuvunjia heshima vile vile. Watu wengi sasa wameshtuka na hili jambo ambalo aliloweza kulizungumza Zuhura. Moja kwa moja inaonekana kwamba binti huyu aliweza kusingiziwa kitu katika familia ya Diamond Platnumz, na moja kwa moja wengi walimuona kwamba ni mbaya, na kusema kwamba binti huyu hafai kabisa katika ndoa kwa namna moja ama nyingineyo. Lakini tukirudi katika upande wa comment, wengi wameweza kucomment maoni yao tofauti tofauti, na kuna mwingine huyu amefunguka na kusema kwamba I say bro hapa kapoteza mwanamke mzuri sana. Kutokana na hii hali, wacha nione mimi nitafanya jambo fulani. Na kuna huyu mwingine ameweza kufunguka na kusema kwamba hichi kitu ifike kipindi kiwe na mwisho. Hizi lawama ambazo anazotoa huyu binti zinachosha kwa kweli. Bwana, message ziko nyingi sana hizo comment za mashabiki, lakini hizo ni baadhi tu. Wacha nikutakie siku njema na nikuombe tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi nikuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, bye bye.